Tulienda kwenye mafunzo kuanzia mwaka jana mwezi wa 7, tukafundishwa namna ya kutumia mifumo ili tuweze kuwaelekeza sasa waombaji ili waweze kutumia mifumo hiyo kwa ajili ya kuingia kwenye michakato ya uombaji wa mikopo. Sasa labda nianzie hapo, inawezekana ndo tibwili lilipo.
Kwenye kiza hapo.
Kuna hoja ya uelewa wa kutosha wa watumiaji. Na nikisema uelewa wa kutosha wa watumiaji, maana yake tunazungumzia wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, wenye sifa zile zinazotakiwa.
Ndio.
Manake nini? Manake sifa ya kwanza kabisa, lazima wanachama wote kwenye kikundi kile wawe na namba za NIDA au vitambulisho vya NIDA. Hicho ndio cha kwanza. Sasa baada ya kujiridhisha kwamba wana namba za NIDA, then sasa wanatakiwa kuingia kwenye mfumo wenyewe wa TAMISEMI unaitwa TPLMIS, 10% Loan Management Information System kwa Kisukuma. Sasa huo mfumo ukiingia kwenye app ya Chrome, Google Chrome, utaikuta kule, na website yenyewe inaitwa mikopo halmashauri.tamisemi.go.tz.
Kiza, okay.
Sasa mkiingia huko ndo mtakutana na dirisha la mikopo.
Mikopo.
Sasa hoja ya msingi hapa, ili kuanza mchakato lazima kikundi kifungue akaunti ya kimfumo. Sasa kufungua akaunti lazima wa create email address. Lakini bahati nzuri maafisa maendeleo wangu wote katika manispaa hii tumeelekezana hivyo, wanajitahidi kuwasaidia
Safi.
Mm.
kuingia kwenye hilo dirisha cha kwanza.
Mhm.
Yaani maana yake kikundi lazima kiwe na admin, lazima kuwe na simu ile ya kama hizi mlizonazo vijana siku hizi ya kupangusa,
Smartphone.
Smartphone.
smartphone, ili sasa simu janja, asante sana.
Simu janja. Mhm.
Ili sasa taarifa zote za mtu ambaye atakuwa admin wa kikundi zitakuwa zinapitia kwake. Na once akishafungua akaunti yao, maana sasa hiyo ni ya kudumu katika utaratibu mzima wote ambao wataishi kwenye utaratibu wa mikopo na masuala ya vikundi. Sasa wakisha qualify kufikia hapo, wakishafungua email address, wakafanikiwa kuingia kwenye hilo dirisha tunalozungumza hapa, maana yake nini? Maana yake wanatakiwa kuanza kuomba usajili upya. Sasa usajili kwenye mfumo, tunasajili upya.
Okay.
Yaani bila kusajili kwenye mfumo kikundi hicho hamwezi kuingia kwenye dirisha la kuomba mkopo.
Okay.
Yes. Sasa kuna mambo ya msingi. Nikisema hizi vitambulisho vya NIDA au namba za NIDA, maanake inaturahisishia ukiingiza jina la muhusika au namba yake ya NIDA, automatic details zake zote zinakuja, mnazicapture mara moja pamoja na picha yake. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, kuna viambatanisho vya msingi mnapotaka kuomba usajili. Cha kwanza, lazima kuwe na katiba ya kikundi, itaambatanishwa. Wataiskani, wataicompress, halafu wataattach katiba ya kikundi. Cha pili, barua ya utambulisho kutoka kwa mtendaji aidha wa kijiji au wa mtaa, kijiji au mtaa, of course sisi ndo level yetu.
Ah, okay.
Barua ya utambulisho, mtendaji wa kijiji au mtaa anatambulisha kikundi kwa mkurugenzi wa manispaa kwamba bwana, kikundi hicho nakitambua kiko kwenye eneo langu, kina shughuli hizi na hizi na hizi na hizi.
Utambulisho.
Kiambatanisho cha pili. Kiambatanisho cha tatu, barua ya maombi ya usajili ya kikundi chenyewe. Ile barua wanaandika kupitia kwa mtendaji wao wa mtaa au kijiji kwenda kwa mtendaji wa, kupitia kwa mtendaji, wanamwandikia mkurugenzi kupitia kwa mtendaji huyo wa kata, mtendaji wa afisa maendeleo wa kata, kupitia kwa mtendaji au wa kijiji au mtaa. Barua ya kikundi ya kuomba usajili. Kiambatanisho kingine ni muhutasari wa kikundi. Lazima muhutasari wa kikundi walizungumza, wakajadiliana, wakakubaliana kwamba bwana, sasa tumeazimia, tunakubaliana kwa pamoja, lazima tuombe usajili kupitia kwenye mfumo. Na wanachama wote wale wana majina yao na saini zao na namba za simu. Yes.
Okay.
Kiambatanisho kingine, kuna kitu kinaitwa azimio la kikundi. Iko form fulani. Kuna baadhi ya maafisa maendeleo ya jamii wamekuwa creative. Azimio lihitaji la mfumo hilo, sio hiyo hiari. Iko form fulani inakuwa created, inazungumza habari ya azimio la kikundi, sisi wanachama sisi tuko sita, tu shughuli hizi hizi.
Okay.
Jina, namba ya simu, saini, azimio la kikundi. Kiambatanisho kingine ni muundo wa uongozi wa kikundi chenyewe, mwenyekiti nani, katibu nani, na ni kafomu fulani nako kanakuwa kanatengenezwa. Kiambatanisho kingine, of course, lazima tuone picha za mradi, wana shughuli gani
Ambao naifanya ili wapewe.
Si mnaomba usajili kikundi, mna shughuli gani?
Ndio.
Though shughuli itakuwa imeelezwa pale kwenye kuna space ya kueleza kwenye mfumo mle, sisi tunashughulika na kilimo, basi tuone mashamba,
Lazima mjiridhishe yani.
bustani tuione kwenye picha, tunafuga kuku, nguruwe, nini, samani kwa Waislamu, ng'ombe, sijui nani, miradi hiyo. Of course serikali hatubagui sisi, isipokuwa tu ni shughuli zile ambazo haziruhusiwi kisheria.
Ndio.
Sasa viambatanisho vyote hivi vikishakamilika, wameviscan, sasa yule admin kwenye mfumo anatuma kwa afisa maendeleo ya jamii wa kata. Afisa maendeleo ya jamii wa kata akijiridhisha na attachment zile na kila kitu na taarifa zile, na yeye ana recommend kwamba naomba wasajiliwe, wamekidhi vigezo.
Ndio.
Inakuja kwangu mimi afisa maendeleo ya jamii. Ikifika kwangu na mimi napitia viambatanisho vyote vipo, is okay, na vituma kwa mkurugenzi wa manispaa kwenye mfumo. Sasa kwa level yangu mimi nikimtumia mkurugenzi, manake of course mimi yani lazima nisimame kwenye nafasi kubwa zaidi ili mkurugenzi asipate shida ya yeye kwanza kupitia. Yeye mimi nikiverify, then nikifika kwake yeye kazi yake ni ku approve. Sasa akisha approve, automatically message itamfikia admin wa kikundi. Maombi yenu ya usajili yamekubaliwa, kwa hiyo nendeni kwa hatua nyingine inayofuata. Na automatically cheti cha usajili kinaapia kwenye akaunti yao. Kwa hiyo wata download, wata print cheti cha usajili. Sasa hiyo ni hatua ya kwanza. Baada ya hapo sasa ndo wanaingia hatua ya pili ya kuomba mkopo.
Hiyo ni hatua ya kwanza hiyo.
Hiyo hatua ya kwanza.
Kabla ya hatua ya pili hiyo, inachukua muda gani hizi process zote hizi?
Kama attachment zote zimekaa vizuri hivi ni siku moja, na kama mfumo hauna shida, single day.
Sawa.
Wao wakishakamilisha mambo yao kule yote, wakimsukumia afisa maendeleo, afisa maendeleo anasukumia. Kama siko busy sana na mimi lazima kila siku jioni hivi, nataka kama usiku lazima nipite kwenye akaunti yangu nione wangapi wameleta maombi ya mizania ya usajili, ni ya check. Kama haya qualify, maana yake namrudishia afisa maendeleo. Afisa maendeleo naye anarudishia kikundi kwamba kuna attachment hii haijakaa vizuri, rudieni tena.
Ndio. Okay. Mhm.
Wanarekebisha, wanaboresha, wanaituma hivyo hivyo.
Okay.
Lakini siku moja, siku mbili, it's possible. Kama mfumo uko sawa sawa, viambatanisho vyote viko sawa sawa, haichukui muda.
Okay. Haichukui muda mrefu.
Haichukui muda.
Labda tu uvivu wa kuleta nani kuwasilisha.
Haichukui muda mrefu. Na usajili wenyewe ni bure, hauna gharama.
Okay.
It's free. Maelekezo ya serikali. Ni bure.
Tunaenda kwenye hatua ya pili.
Hatua ya pili sasa ni ya maombi ya mkopo.
Mhm.
Wanaingia kwa utaratibu ule ule. Humo ndani kuna ziko detail. Bahati nzuri details zile za picha na nini na shughuli zipo tayari, walishazi address kule wakati wanasajili kikundi. Hatua ya pili ya kuomba mkopo, mambo ya msingi ya kuzingatia ni viambatanisho. Hatua ya pili baada ya usajili sasa kwenye mfumo, uko kama ule dirisha lile lile, kama utaratibu ule waliotumia kwenye dirisha kama walivyosajili kikundi chao. Cha kwanza kabisa lazima wajiridhishe kwenye akaunti yao kwamba usajili umekamilika na cheti cha usajili kipo, na nikisema kuprint sijui kwa Kiswahili sasa hapo tena kwa tabu.
Wakichape kuchapisha?
Yaani wakichomoe kwenye mfumo humo,
Wakichoa, aha, okay.
Tubaki kwenye kuprinti.
Kwenye kuprint. Hata kwenye kuchapisha sawa.
wapate hard copy.
Sawa.
Wapate hard copy. Kwa sababu automatically kipo.
Yeah.
Kipo waki download. Kisha maneno mengine kwa Kiswahili sasa ni tabu.
Tazama kupakua.
Tutaelewana.
Wakipakua.
Wapakue cheti chao, hicho ndicho kitakachowahakikishia kwamba usajili wao umekamilika.
Kamilika.
Sasa hatua ya pili wanaingia kwenye sehemu ya maombi ya mkopo. Ipo kwenye akaunti yao wataiona.
Mm. Mm.
Sasa mle kuna mambo ya msingi ambayo wanatakiwa kuingiza. Cha kwanza, Viko viambatanisho vya msingi vinavyotakiwa.
Ndio.
Cha kwanza ni andiko la mradi.
Andiko la mradi.
Andiko la mradi liandikwe vizuri kwa ufasaha, waambatanishe, wascan, waambatanishe pale, iko sehemu ya kuweka. Kiambatanisho cha pili cha msingi, bank statement. Lazima tujue uhai wa kikundi. Hivi hawa tabia yao kweli, hii akaunti wamefungua kwa ajili ya kuomba mkopo tu, au kuna mahali ambako shughuli zao zinaonekana? Yaani ukianza kuasesi, sisi ni moja ya kigezo kuona hivi wanaingiza na kutoa fedha hapo shilingi hata kama ni 20,000 kwa wiki, imeenda imetolewa, zimeingia laki.
Yeah.
Ya bank statement inatupa uhai wa kujua uhai wa kikundi.
Ndio.
Cha tatu cha msingi ni muhtasari wa kamati ya maendeleo ya kata. Sasa hiyo ni kazi ya afisa maendeleo.
Okay.
Wale wakishamtumia vile vya msingi, mambo ya msingi ya kikundi, yeye naye anakuja kumalizia kuattach muhtasari wa kamati ya maendeleo ya kata, tukiamini kwamba kweli maombi haya yamepita, yamejadiliwa kwenye kamati ya maendeleo ya kata. Ule muhtasari unaambatanishwa pale. Sasa vitu vingine vya msingi ambavyo kikundi wanatakiwa kuambatanisha kule ni barua ya maombi ya mkopo. Lazima kuwe na barua ya maombi ya mkopo, kujiridhisha kwamba kweli wao wamekaa na wanaomba mkopo. Ya pili, muhtasari wa kikundi lazima waambatanishe. Inawezekana tu katibu amekaa ameandika barua kafoji na muhtasari na nini, no, hapana. Barua ya maombi ya mkopo, muhtasari wa kikundi wa kukubaliana kuomba mkopo na ni kiasi gani wataainisha hapo. Kingine kitu cha msingi, inawezekana shughuli wanayofanya wengine inahitaji vibali vya serikali.
Ndio.
Inahitaji vibali lazima.
Vya serikali.
Kama ni duka, kama ni business ambayo lazima iwe licensed, basi lazima kuwe na leseni ya biashara.
Yeah.
Waambatanishe. Kutupa sisi wepesi wa kufikiria haraka kuwapa kipaumbele. Lakini kuna wengine si leseni ya biashara tu, zaidi ya hapo. Yaani biashara zingine zinahitaji vibali maalum vya serikali. Kwa mfano, vijana wameamua kuanzisha pharmacy wanayo, au wanaendesha duka la dawa.
Ndio.
Ya, sio leseni peke yake. Viko vibali vya Wizara ya Afya, si vya muuzaji na nani na nani, vyote vinatakiwa viwepo kujenga uhalali na credibility ya mradi wenyewe.
Mhm.
Na mwisho ni iko form maalum tunaizungumza sisi, ni ya kwetu, wanayo maafisa maendeleo. Iko form maalum ya uhakiki wa taarifa za kikundi. Mle ndani kuna mambo, yani afisa maendeleo naye kwa nafasi yake kwenye kata, baada ya kupokea maombi yale anafanya uhakiki wake pale kujiridhisha. Kwa hiyo atakomenti yeye pamoja na mtendaji wa kata, kuna mambo ya kuandika, kujiridhisha, nayo lazima iwe iambatanisho. Kwa hiyo kuna viambatanisho ambavyo unaviona viko kwenye level ya kikundi na kwenye level ya kata, kwa maana afisa maendeleo ya jamii wa kata.
Ya kata maendeleo. Mhm.
Sasa vyote hivyo vinapakiwa kwenye akaunti ya kikundi, vinasukumwa kwa afisa maendeleo. Afisa maendeleo anapokea kwenye mfumo, lakini bado nakala ngumu lazima ziwasilishwe kwenye kikao cha kamati ya maendeleo ya kata kama nilivyosema hapo.
Ya kata. Yeah.
Mm.
Yes. Sasa baada ya hapo afisa maendeleo ya jamii akijiridhisha anatuma kwangu kwenye mfumo. Lakini wakati huo huo anatuma hard copy, nakala halisi ngumu ya muhtasari wa kamati ya maendeleo ya kata na viambatanisho vyote, maombi ya mikopo ya vikundi vile na nini, kwa sababu na sisi tutakuja kuendesha vikao vya maamuzi.
Mm.
Vikao vya maamuzi haviamui kwa kuangalia kwenye mfumo.
Okay.
Tunaendesha vikao kwa nakala ngumu mezani. Sasa vikishafika kwangu nitasubiri kwanza, vikishafika kwenye mfumo nitasubiri kwanza nipate sasa nakala ngumu ili nizitengenezee taarifa kwa ajili ya kupeleka kwenye vikao vya maamuzi. Na tuna vikao vitatu vya maamuzi. Lakini kabla ya kufika kwenye vikao vya maamuzi, ikishafika kwangu na mimi nina timu yangu ya ofisi ya kitaalamu, tunarudi kwenda kuhakiki juu ya application hizi zilizokuja, kuwasaidia wenzetu ngazi ya kata kufanya assessment ya vikundi, kwa sababu inawezekana wakati mwingine naye nao ni binadamu, mambo ya hapa na pale yanapita hapo.
Ndio.
Tunakwenda kujiridhisha, tuna produce report. Tukishatengeneza report sasa ndo taarifa hiyo. Kikao cha kwanza cha maamuzi ni kamati ya mikopo ya halmashauri ambaye mwenyekiti wake ni mkurugenzi.
Okay.
Kikao cha pili ni kamati ya wataalamu, tunaita Council Management Team, CMT. Kikao cha wataalamu wanapitia, wanajadiliana taarifa zilizotoka kwenye kamati ya mikopo. Baada ya hapo sasa mapendekezo yale tunayapeleka kwenye kamati ya fedha kwa ajili ya maamuzi, ambako mwenyekiti wake ni mwenyekiti wa halmashauri au sisi kwetu sisi ni mstahiki meya.
Okay. Okay.
Sasa wakishaamua kwamba jamani tunakubaliana na haya haya, kama kuna changes, kuna nini, kikundi hiki sasa kipewe hiki hivi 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 hivi, considering ya mapendekezo ya sisi wataalamu. Kama wanataka kufanya mabadiliko, lakini lazima sisi tuambie kitaalamu, kikundi hiki tumepitia, tumeona 1 2 3 4 5, kweli waliomba milioni 50, lakini kwa kweli baada ya kupitia mradi wao na assessment yetu inasema na uwezo wao kumiliki fedha za mkopo huo milioni 20, 30, 50 walijiandikia.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana maombi yakaja yakafika hata milioni 500, baada ya assessment yakashuka yakafika mpaka labda milioni 200.
Na kumekuwa kuna vikundi ambavyo mnavifanyia hivyo ambavyo havina uwezo wa kukopa hicho kiasi.
Sana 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 tuna vingine tuna tu zero kabisa.
Okay.
Ziko criteria, naanza 1 2 3 4 5 6 7 8, wanajikuta ni zero, havipati. Wameomba lakini na tunawapa majibu, kaeni mboreshe haya A B C D, after miezi 4 5 njoni tena tuwaone.
Eh, naam.
Mlelekwa, au pengine haya ambayo tunayasikia kwamba kuna watu unakuta hawajakidhi wanapata zero kabisa kwa sababu
Eh.
Ndio.
miradi yao hairidhishi, wamejifanya ukaguzi wameona hawawezi kupewa fedha. Pengine ndo sababu ambayo watu wanalalamika kwamba kumekuwa kuna upendeleo mkubwa sana kwenye vikundi katika utoaji wa mikopo. Manake tumesikia malalamiko, hata tunakuita hapa tunaambia bwana shida.
Tunachokifanya sasa ili kuondoa hayo, honestly, kuondoa hayo, tunaposema uhakiki maanake ni timu yetu, tunakwenda na kuungana na timu ya ngazi ya kata.
Ndio.
Kama mradi ni wa kilimo, maanake tutakuwa na afisa maendeleo ya jamii wa kata, tutakuwa na afisa kilimo wa kata.
Okay.
Kama ni mradi wa ufugaji, tutakuwa na afisa mifugo wa kata. Tunakwenda kwenye project, tunakaa nao, it's not maamuzi yetu, kwa kujadiliana na kikundi chenyewe. Haya, mmeomba mkopo milioni 50, hebu tuambieni hii milioni 50 mnaifahamu namna gani? Hakuna maelezo.
Si waliandika andiko la mradi?
Si wameandika tu brother. Wameandika lakini hawezi kutetea.
Kwa inabidi walifafanue.
Hawezi kutetea hoja.
Waambia teteeni andiko hili. Tunataka tuone ufahamu wa wanakikundi wenyewe to what extent.
Tuone.
Sasa unakuta kikundi ni mwenyekiti tu ndo mjuzi, wengine ndio na hene na hene wasikilizaji.
Wasindikizaji.
Sasa hii inatupa shida, manake hata wakipewa fedha maamuzi yatakuwa ni ya mtu mmoja.
Yeah.
Tunataka uelewa wa wanakikundi wote wa waumiliki mradi. Get my point, eh?
Yeah.
Waumiliki mradi.
Mheshimiwa, kwenye maelezo yako ulikuwa unaelezea ni kimchakato fulani, sijui ikae kamati ya mikopo sijui nini.
Ndio.
Ni muda gani mpaka mnajiridhisha pengine wanafanikiwa na kikundi kupewa mkopo ama la? Ni muda gani? Huenda ikawa ni watu inawakatisha tamaa kuona kwamba inachukua muda mrefu.
Yeah.
Sisi tunafanya sasa hivi kila mwezi. Unajua baada ya mfumo kuelekezwa ulikuwa na changamoto nyingi.
Kila mwezi.
Ulikuja kukaa vizuri sisi kwenye mwezi wa 11 mwaka jana, kuanzia mwezi wa 7. Kwa hiyo mikopo hii sisi tumeanza kutoa mwezi, michakato tumeanza vizuri sana mwezi Januari mwaka huu.
Okay.
Mwezi Januari.
Hii ya mfumo mpya sasa.
Hii mfumo mpya hii, mwezi Januari.
Ah, okay.
Kwa hiyo tumeanza mwezi Januari kutoa mikopo, Februari tumetoa mikopo, hii Machi hii kuna maombi ambayo yapo. Tumeshayachakata wakati wote yani tumekubaliana sasa kila mwezi ili tuweze kumiti na mahitaji ya watu wale wenye sifa. Wale wenye sifa.
Wakati unaelezea huko ndani, mmoja ya viambatanisho ambavyo vinatakiwa ni andiko la mradi, lakini benki statement, na lengo lenu mjiridhishe hiki kikundi kiko hai.
Ndio.
Yeah.
Hapa inaonyesha kwamba wenye mkopo ambao watapata ni wale ambao wana kikundi tayari moja kwa moja. Kikundi kipya kwa mantiki hii hakiwezi kukopesheka, yaani kinataka kuanza.
Hoja sio kikundi kipya. Inawezekana kipya kwetu kwenye kusajili, lakini wao shughuli zao walishaanza siku nyingi.
Yeah.
Hatukopeshi kikundi ambacho hakina shughuli. Na ndio shida ilipo hapo. Kama watu wako serious, wana miezi 3 4, si unawaona?
Tunaenda kufanya assessment. Yaani upya sio hoja. Wana shughuli, wako committed, seriousness unaiona kweli hawa wako serious, wanataka kutafuta fedha, wanataka kugenerate fedha, wana mradi ambao ni unaonekana viable, sustainable.
Yes.
Huu mradi utakuza ajira. Wanaweza kuanza mradi leo, lakini spidi yake unaiona. Kitaalamu sisi tunaupima mradi kwamba huu una mwendelezo, hata kama ni mradi mpya.
Mpya.
Hata kama ni mradi mpya.
Mradi tu mmeainisha tayari kikundi, mmevichambua vile vikundi ambavyo vinastahili kupewa ule mkopo, ndipo pale baadaye sasa kile kikundi kitasajiliwa na kitakuwa na sifa za kupewa ule mkopo.
Yes. Absolutely. Sawa sawa. Yes.
Hapo hapo pia tukirudi, ina maana katika hivi vikundi wanawake, vijana, watu wenye ulemavu, swala la umri pia linakuwa linaangaliwa humu ndani.
Vijana.
Vijana. Kwa vijana.
Vijana kuna shughuli. Si NIDA inakataa tu.
Ni mfumo tu hapo.
Mfumo unakukataa.
Nini system ina reject yenyewe. System ukiingiza tu pale ina reject.
Okay.
Kwamba overage haiwezekani.
Na kwa wanawake kule ni haina shida.
Haiwezi. Wanawake haina shida. Haina limitation ya umri wao.
Na kwa watu wenye ulemavu pia ipoje?
Haina limitation ya umri.
Haina limitation.
Unajua iko hivi. Yaani mwanadamu alivyoumbwa. Yaani as if kama vile na shida ya fedha leo naitaka leo leo. Shida ndio inaanzia hapo.
Subira.
Watu wajiandae kisaikolojia. Swala la mikopo ni la mchakato. Serikali tuna michakato yetu.
Ndio.
Wasione kama usumbufu. Huu rahisi rahisi huu wa kipindi kilichopita na utaratibu uliopita ndio umetupelekea hapa. Leo nimezungumza na mikopo nje ya muda karibu milioni 500. Sasa wengine mle ndani ndio hao wanaosumbua makanjanja, ujanja ujanja mwingi, wanapata mkopo leo, hakuna mradi, wameacha mradi walioombea, wanagawana fedha, wanakimbia. Sasa this time na mimi niwaambie tu wakati huu kwa maana ya NIDA, my brother, tukae mguu sawa.
No kukimbia.
Utakako kwenda tutakupata. Details tunazo NIDA.
Mm.
Tutakutrace kwenye GPS tu. Namba ya simu si ipo, kwa sababu details zako zote mpaka namba ya simu.
Kwenye NIDA.
Tutakujua uliko tu. Vyombo vipo.
Yeah.
Kwa hiyo tumedhibiti sana. Na ndio maana unasikia haya maneno. Wewe ni mianya ya urahisi rahisi wakati ule haupo tena.
Yeah.
Kwa hiyo tufuate utaratibu tu.
Mm.
Ni sehemu ya utaratibu wala sio urasimu.
Ndio.
Mbona hao wanapata wengine tumeshasema. Mwezi Januari tumetoa mikopo ya milioni 227. Februari tumetoa milioni 123. Tunatoa mikopo.
Machi bado.
Machi hii milioni maombi yako milioni 139.
Maombi.
Maombi haya. Tukichakata hapa inawezekana 130 zikatoka. Kila mwezi tunatoa mikopo.